Kutoka jiji la Dar es Salaam amekamatwa na askari wa polisi waliokuwa lindo katika benki ya NMB, ambapo inadaiwa mwanaume huyu alifika katika benki hii na kuanza kuwatapeli wateja waliofika ndani ya benki kuweka na kutoa fedha zao. Inaelezwa kuwa mtuhumiwa kabla ya kukamatwa alikuwa akijaribu kumtapeli wakala wa fedha aliyefika katika benki hii kwa ajili ya kuweka fedha zake. Lakini hata hivyo, wakala aliweza kumshtukia mwanaume huyo na kufikisha taarifa kwa askari waliokuwa lindo ndani ya benki. Mtuhumiwa alianza kukimbia akitoka nje ya benki mara baada ya kuona ameshtukiwa na wakala huyo aliyefikisha taarifa kwa askari waliokuwa lindo. Lakini hata hivyo hakuweza kufika mbali kwa kuwa askari waliweza kumdhibiti maeneo ya karibu na benki hiyo. Ayo TV imezungumza na baadhi ya mashuhuda waliokuwa karibu na eneo la tukio hili.
Mi kwa jina naitwa Kilian Ngailo, natokea maeneo karibu hapa na NMB. Mimi najihusisha na usafirishaji wa abiria kama bodaboda. Sio muda alitoka askari akaniita nimpakie nimkimbizie kumfukuzia huyo mtu ambaye ametoweka NMB akisadikika kuwa ni tapeli. Tumeenda hadi mitaa fulani ya hapo baa inaitwa Sangamera. Tulipofika pale tukaona mtu amevaa shati jeupe. Alipofika pale askari akashuka kwa uharaka kwenye pikipiki yangu, akamgonga kirungu kimoja yule askari akakaa chini, akamkamata, wakaanza kurudi benki. Na mimi nikawa ni shuhuda mmoja wapo, nikawa nafuatilia kwa nyuma hadi hapa benki. Walipofika hapa benki wakamwambia pige magoti. Alipopiga magoti wakamwambia avue mkoba, atoe kila kitu kilichopo kwenye mkoba. Alipotoa wamemkagua pale, akajieleza, ndo akasema mimi ni mwizi kweli, nimeiba Makambako, nimeiba Magomeni Dar es Salaam, na sasa nipo Njombe, nilitaka kutapeli. Ila anaanza tu kutapeli akashtukiwa kuwa ni jambazi. Kwa hiyo amekamatwa kirahisi sana. Kikubwa hapa bwana, ukikosa kazi ndio unaingia kwenye mambo hayo kama ya wizi. Kwa hiyo kikubwa Watanzania wapate kazi, wajiajiri wao wenyewe kwenye sekta binafsi, wachape kazi. Bila kazi ndio hivyo wanajiingiza kwenye mambo haya ya riski, mambo ya ujambazi. Naweza kusema hivi, katika mkoa wa Njombe jambazi yoyote akifika anakamatwa kirahisi. Kwa nini anakamatwa kirahisi? Kwanza ni mkoa ambao hauna population ya watu wengi, sawa? Kwa hiyo jambazi anakamatwa kiurahisi zaidi. Pia ulinzi shirikishi upo karibu sana. Umeona? Kwa hiyo kwa vyovyote atakamatwa haraka, tofauti na jambazi labda akiwa katika mkoa wa Arusha au Mbeya atashindwa kukamatwa kirahisi kwa vile population inakuwa ni kubwa sana.
Mi baada ya kuingia benki nilimkuta mtu mmoja akiulizwa na polisi kwamba we utapeli umeanza lini? Amesema ye na miaka 10. Miaka 10. Mimi nilimkuta amekalishwa tu amekaa chini. Mimi nikiwa naingia choo ya benki NMB nilimkuta amekaa tu amekalishwa. Baada ya kutoka nilikuta ndipo wamemzunguka watu wakimgonga na virungu kwamba hebu eleza wewe utapeli wako umeanza lini? Anasema ni miaka 10. Ndio alivyokuwa anaulizwa kwamba lazima apige simu ajulishe na wengine anaoshirikiana nao. Hayo ndio niliyoyasikia. Ningeshauri sana hawa watapeli wangekuwa wanafanya kazi ya halali kuliko kuwa na mateso kama hayo. Kwa kweli kwa jitihada hiyo na wapongeza ulinzi. Ulinzi wetu umefanya jitihada nzuri sana kumkamata huyo ili mradi wengine wa